Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mi ni moja tu ambao nakufuatilia sana, lakini pia tuliona kile ambacho kilitokea kwa Harmonize, na wewe ni moja watu ambao lilizungumza lile swala kwa ukaribu sana. Baadaye tukaona baadhi pia ya mashaha wakaliingilia wakaongelea kwa upande wao, lakini pia tukaja tukaona Harmonize akaomba radhi. Sikusikia neno labda kutoka kwako kwa ile radhi ambayo Harmonize aliiomba, neno kutoka kwako, ulimsamehe pia kwa kile ambacho alikizungumza?
Kwanza sipaswi kumsamehe kwa sababu hakunikosea. Yaani mimi Harmonize hana ugomvi na mimi hata wa bahati mbaya. Harmonize alimkosea Mwenyezi Mungu. Lakini yule mwanamke mimi namtaka. Yaani mimi nataka arudi mke wangu, lakini nikipiga simu anakata. Nikituma message hanijibu, nimelazimisha kaniblock kabisa. Sema njoo. Anaitwa nani? Anaitwa fulani. Watu wanapiga hesabu, wanamjua huyu kwa muda gani akipigwa dua huyu anatulia. Watu wanakaa chini muda stahiki, wanachukua ubani zao mashtaka, wanachukua ubani zao dhukura, wanachukua vichezo vyao vya moto, wanakaa chini, wanamwambia Mungu maneno. Pigwa dua, pigwa dua, pigwa dua, piga dua. Mwisho zinapigwa zile kumkum ya habibi kantanam. Njoo we kipenzi, wala usilale. Fulani bini fulani hapo ulipo usilale. Kumkum ya habibi kantanam, njoo kwangu hata usilale wewe. Vinapigwa vitu, vikimalizwa anaambiwa haya tia nia, antia fulani, mimi namuita fulani bini fulani, hanipendi, ananichukia kuanzia sasa hapo alipo, akili yake na mawazo yake viwe kwangu, anirudie mimi mumewe, natamani maisha yaende. Choma maliza, ukimaliza kwa ile saa inayotakiwa na muda unaotakiwa, ambia nenda nyumbani kapumzike, tunakupa siku 7. Siku 7 badala ya kumpigia mwanamke napiga simu. Mume wangu, unajua nimekumbuka sana watoto wangu. Mimi kuishi naye bila kulea watoto haiwezekani. Yeye ndo anageuza maswali, anarudi nyuma na kesi inaisha. Dua zipo, dogo, dua zipo.
Nimekubali dua zipo. Sawa, lakini pia ni mengi tunayashuhudia kwenye mitandao. Kuna videos zilikuwa zikisambaa hivi karibuni nadhani zikimuonyesha mdada wa dada naweza nikasema wakiwa na nyoka, na akawa anasema kuwa amepata utajiri, sijui nyoka anamletea pesa na vitu kama hivyo. Ndo majini tu tunayozungumzia.
Uongo ule bwana wewe.
Uongo. How?
Hakuna kitu pale. Ule uongo. Ile kutrendi. Wale wana vijana wanatafuta kutrendi mjini. Ile mipango ya mjini. Hakuna ukweli wowote juu ya hilo.
Lakini pia haina madhara labda kwa sababu anaviongelea vitu vya kiroho.
Unajua dunia ya leo watu wengi wanaamini vitu visivyowezekana ndo sahihi. Kwa kuwa watu wengi wanaamini vitu visivyoonekana ndo sahihi, inafanya hata wale wanaotafuta maisha kupitia hivyo vitu visivyoonekana wanatunga skendo, stori za uongo ili kuwaaminisha watu kwamba inawezekana. Kuna vitu kibinadamu haviwezekani. Mfano, nyoka anakuingiliaje na hana kiume, anakutia mkia kichwa. Yaani kuna vitu akili haikubali. Yaani unaona kabisa hii ni story ya kutengeneza. Yaani kama filamu vile. Kapigwa mtu kisu katoka damu kafa, alafu kesho kutwa kwenye filamu nyingine hana kovu. Achana na vitu vya uongo hivyo.
Okay, sawa. Mi ni moja tu ambao nakufuatilia sana, lakini pia tuliona kile ambacho kilitokea kwa Harmonize, na wewe ni moja watu ambao lilizungumza lile swala kwa ukaribu sana. Baadaye tukaona baadhi pia ya mashaha wakaliingilia wakaongelea kwa upande wao, lakini pia tukaja tukaona Harmonize akaomba radhi. Sikusikia neno labda kutoka kwako kwa ile radhi ambayo Harmonize aliiomba, neno kutoka kwako, ulimsamehe pia kwa kile ambacho alikizungumza?
Kwanza sipaswi kumsamehe kwa sababu hakunikosea. Yaani mimi Harmonize hana ugomvi na mimi hata wa bahati mbaya. Harmonize alimkosea Mwenyezi Mungu. Mwisho wa siku akasema nimetubu na naomba wale mashehe walioniombea na kuniombea kwa Mwenyezi Mungu yanikute mabaya au wanatamani yanikute mabaya wabadilishe, watengue dua zao. Mimi kwanza sikuwahi kumuombea Harmonize dua mbaya, ila nilisema akiendelea na asipokuwa Tayari kumrejea Mwenyezi Mungu, atakuwa katoka Uislamu, na Uislamu haki yetu ni kumtenga. Lakini baada ya kusema yale na kumrejea Mwenyezi Mungu, mi Harmonize zaidi ya rafiki yangu. Na nilisimama hapa kwenye studio hii, vyombo kadhaa vimenihoji na dua nimeomba. Kwa hiyo mi swala la kumuombea lipo, na nilisema kama anayo nafasi, karibu tutuje tukae chini tufanye dua. Kama anatamani kukutana na mimi, mimi namheshimu kwa nafasi yake ya ubinadamu, namheshimu kwa nafasi yake ya kuwa kioo katika jamii, hata kama anayofanya mengi hayaendani na Mwenyezi Mungu, mambo ya mziki na nini, lakini lazima tukubali kuna kitu Mungu kampa na jamii inamwangalia. Na ndiyo maana katika hili mi kwangu nilikuwa mkali kwake kwa sababu ya nafasi yake katika jamii. Yeye anapokosea si sawa na anavyokosea mtu wa kawaida. Unajua, acha nikwambie, zinaa kwa watu wote ni makosa, lakini zinaa inayofanywa na mkuu wa wilaya sio sawa sawa na zinaa ya mjumbe wa nyumba kumi. Yaani ukisikia kakamatwa mkuu wa wilaya na mwanamke wa mtu, skendo yake kwenye vyombo vya habari haifanani na mjumbe wa nyumba kumi hata kwa bahati mbaya. Kwa nini? Kwa sababu huyu mkuu wa wilaya ni title, huyu ni kiongozi, huyu ni kioo cha jamii. Watu wanatamani kuona yeye ndio anakuwa mfano bora. Akifanya kitu kinachokwenda kinyume anawapoteza wengi. Kwa hiyo ukimuona mtu mmoja anapoteza wengi ni hatari. Na ndio maana hata katika vita jeshini, komando ana nafasi kubwa kuliko maskari wa kawaida. Analindwa kwa gharama zozote kwa sababu ni mtu muhimu. Kwa hiyo Harmonize ni mtu muhimu katika jamii kwa nafasi yake. Yaani hilo huwezi kupinga. Achilia mbali misingi ya dini ya Kiislamu na maisha yake. Kuna watu wengine kazi yao ni kuangalia hawa vijana mastaa wanaishije. Unajua, acha nikwambie kitu. Kuna vijana wengi wanahisi maisha ya mastaa vile wanavyoonekana kwenye filamu ndivyo wanavyoishi. Umeelewa sasa? Kwa hiyo kijana anatamani kuona fulani anavyoishi. Sasa maneno yake, vitendo vyake kwa jamii ni darasa. Kwa hiyo mnaweza kuipoteza jamii au kuijenga jamii kupitia mtu maarufu. Na ndio maana natumia fursa hii kuwaasa vijana. Diamond, Harmonize, Alikiba, na wengine wa Bongo Flava, watu wa Bongo Movie, mastaa wa kada mbalimbali. Awe Muislam, asiwe Muislam, anapofanya jambo lolote au anaposema jambo lolote, asilidhanie lile jambo linaishia kwake. Kuna maelfu ya watu nyuma watafanya anavyofanya au watasema anavyosema. Kwa hiyo wanatakiwa kuchunga maneno yao na matendo yao ili kuto kuipotosha jamii inayowazunguka, kwa sababu wataacha mbegu mbaya. Sijui tumeelewana sasa? Wataacha mbegu mbaya. Kwa mimi nawaasa wa vijana waishi maisha standard ambayo wataacha historia na simulizi nzuri kwa vijana wajao, kwa sababu hawa nao wanatamani kuwa kama wao. Unajua, katika maisha kuna mtu anacheza mpira kwa sababu anaamini tu kuna mchezaji mzuri mpira sana ambaye kafanikiwa, japo hataki kuamini kwamba katika milioni kafanikiwa mmoja. Hilo huwa hawaliangalii. Watu wanapomwangalia star wanaangalia mafanikio bila kuangalia kiwango na idadi ya waliofanikiwa. Si umenielewa? Idadi ya wanaofanikiwa huwa ni chache kuliko wasiofanikiwa. Lakini siku zote wasiofanikiwa huangalia waliofanikiwa kama kioo, bila ya kujali idadi ya wafanikiwaji. Ndio maana kuna watu wanataka acheze mpira akiamini atakuja kuwa kama Clatous Chama, anaamini kuwa atakuwa kama Aziz Ki, jambo ambalo kina Aziz Ki na Chama wako wawili tu ujue. Yaani kuwapata 10 kwa wakati mmoja ni ngumu. Lakini akili mtu inampa, kwa nini mimi nisiwe kama Chama? Kwa sababu maisha ya mwanadamu ni kuishi kwa kutumaini. Maisha ya matumaini ndio yanayozunguka maisha ya mwanadamu. Wanadamu wengi wanaishi kwa kutumaini kwamba naweza, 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 bila ya kujali kafika au hakufika. Anaweza kuishi na naweza, naweza, naweza mpaka anakufa na hiyo kuweza asiiweze.
Lakini mwanadamu hatakiwi kuishi kwa kuwa siwezi, kwa sababu mwanadamu anatakiwa ajitabirie mema kila kukicha. Sasa wewe unayekuwa kioo cha jamii mbele, wafanye wanaokufuata wajifunze kitu kutoka kwako, tena kiwe kizuri na sikiwe kibaya. Naam.
Basi sawa, Dr. Sulle, tumezungumza mengi sana, lakini pia naamini kuna mengi tena ya kujifunza. Hata next time tunaweza tukaja tukazungumza pia. Ningependa pia nikupe nafasi ya kuongea na Watanzania kwa sababu naamini kuna wengi wanakutazama, wanakufuatilia, lakini pia wanapenda kuwa karibu na wewe, whether kupata dawa au kuongea tu hata mawili matatu kujifunza kutoka kwako. Wanakupataje pia?
Kwanza watu wanatakiwa, kwa wale ambao hawajanitambua, mimi naitwa Dr. Sulle. Mimi nina mambo mengi kidogo na vyeo vingi kidogo. Kwanza, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation, ambao hawa ni wamiliki wa vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center. Kituo hiki cha dua kimoja makao makuu yake tuko hapa jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba namba 3, stendi kabisa ya mwendo kasi hapa Ilala Bungoni. Katika kituo hiki tunafanya vitu vingi, lakini kubwa zaidi ni kuwasaidia watu katika maisha ya kiroho, wale ambao wana matatizo mbalimbali mbali. Kuna watu wanasumbuliwa na hasadi, yani vifungo vya chuki ambavyo vinasababisha nuksi, mikosi na kadhalika. Hapa tunafanya dua. Nafikiri kama mmekuja mmeona watu wengi pale chini wanaendelea kupata huduma. Lakini pia hapa tunawasaidia watu ambao wana maradhi yaliyokuwa ambayo hayapatikaniki matibabu yake upande wa kisayansi. Unajua kuna watu washahangaika kupata kutibu maeneo yote, kila anachopima hakionekani, lakini mwisho wa siku ana shida, anaumwa. Hapa pia tunatoa hiyo huduma ya matibabu ya kimaradhi na huduma hiyo inapatikana hapa. Lakini pia hapa tunawasaidia watu ambao wameathirika katika ndoa. Kuna baadhi ya watu wana shida katika ndoa zao au mahusiano. Kuna watu katika maisha yao ndoa na mahusiano kitendawili, anabadili mahusiano kila kukicha, utafikiri anabadilisha mashati ya kuvaa au anabadilisha ndoa kila kukicha. Leo kaoa, kesho kaolewa, hivyo huyu mara kaolewa, huyu mara kaolewa huku, mara kaolewa huku. Kuna watu wana shida wana spiritual cases ambazo zinasababisha mtu asiweze kudumu katika mahusiano, na hili ni tatizo kubwa sana, watu wengi nawasumbua. Hapa tunatatua hizo changamoto za hivyo, lakini hapa pia tunatatua changamoto za kiuchumi. Kuna watu wana riski ndogo au ngumu au nyepesi na wanatamani kutoka hapo. Nimesema mwanzo, dua inaweza kubadili maamuzi na kadari ya Mwenyezi Mungu. Hapa tuna utaratibu wa dua na kufungua milango ya riski. Wengine wana kipato kikubwa, lakini Mungu kawatia mtihani, vimefungwa vile vipato vyao, wana giza, giza linalozuia kufikia mafanikio. Ana mipango mingi ya mafanikio lakini haiendi. Anatafuta chaneli nyingi za mafanikio lakini hazipati. Na kuna watu Mungu kawafungulia kakaa, mipango inamtafuta yeye. Unajua kuna watu duniani mipango ya hela inawatafutaga wao. Yaani unaamka asubuhi watu wanakupigia simu za mipango ya hela. Baada ya wewe kutafuta mipango ya pesa, watu wanakutafuta wewe ili mipango ya pesa ikufikie. Kwa hiyo hayo yote tunayafanya hapa katika kituo hiki, tunafanya dua na alhamdulillah watu wanafanikiwa, watu wanafurahi. Kwa hiyo hapa dua zinafanyika, hapa maombi yanafanyika, na ni huduma ambayo inatolewa kila siku. Muda wote kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 usiku tunakutana hapa, tunasaidiana kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Jambo lingine ni namba zangu za simu. Kwa wale ambao wangependa mawasiliano na mimi, unaweza kunipigia 0710 800 400. Namba zangu za simu ni 0710 800 400. Ukipiga namba hizo unawasiliana nami kwa kesi yoyote. Labda unadaiwa, unamdai mtu hataki kulipa. Unajua kuna watu wanadai madeni ya hela nyingi sana, alafu watu wanafanya makusudi tu mtu hataki kulipa deni la kwako, na pia anakuambia kama unaweza polisi nenda. Ukiwa mtu anataki kudai, wala una haja ya kwenda polisi, tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Kuna polisi watamkalia kichwani, atakumbuka deni lako, atalipa tu. Yaani atakuwa hana amani. Na hii iliwahi kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nataka nifundishe hapa watu wajue, deni linalipishwa, deni linalipishwa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anamdai mmoja katika watu anaitwa Abu Jahali. Katika Waislamu ukiwauliza habari ya Abu Jahali wanamjua. Alikuwa akiitwa Umar, wewe jina lake nickname yake tu Abu Jahali, yani baba wa wajinga. Kwa Kwa nini anaitwa baba wajinga? Alikuwa mpinzani sana wa Mtume, alikuwa ana mambo, yani yeye alikuwa mjinga katika mambo ya Mungu kupitiliza. Yani yeye alikuwa kuna kila vitu alikuwa haamini. Hata ile Mtume alivyoenda kisa cha Isra na Miraji, aliporudi wakati anamhadithia nimekwenda Baitul Maqdis nimerudi, kabla hajasema kwenda mbinguni, alimpapasa mguu kwanza Mtume akamuuliza, hii story unaonihadithia hapa nikiwaita watu unaweza kuisema? Yani anataka kuleta umbea. Mtume akasema hamna shida, waite. Mtume sallallahu alichokifanya, alipowaita wale watu akawahadithia. Mwisho wa siku ikabainika kwamba kweli safari yalienda. Sasa huyu jamaa alikuwa anadaiwa. Yaani Mwarabu mmoja alikwenda alimkopesha pesa huyu Umar, huyu Abu Jahali, alafu akawa anamwekea mkwala kwa sababu alikuwa na nguvu, mbabe, akamwambia mimi sikulipi. Acha upumbavu wako, mimi akampiga mkwala. Sasa jamaa, unajua kuna watu wanadai alafu wanyonge hawajui pa kukimbilia eh. Akafika mahala akakaa, lakini siku moja akamwendea Mtume sasa akamwambia Rasulullah, mimi nadai Abu Jahali, mimi namdai afu ananikera, nikienda ananijibu majibu ya kejeli na fedhea, nataka nilipe pesa zangu. Mtume sasa akamwombea dua, kisha yule bwana akamwambia nenda leo, nenda kamfuate Abu Jahali. Alipofika akamkuta yuko ndani. Alipotoa salamu Abu Jahali akatoka. Alipotoka akamwambia nimekuja, nimetumwa nije, nimekuja kuchukua pesa yangu. Yani badala ya kiburi, yule bwana aliinuka pale pale akaenda ndani akachukua zile pesa akazileta, akamkabidhi zile pesa zake, akamwambia usirudi tena hapa, tushamalizana, mimi unidai tena. Yule bwana akaondoka, akatoka akaenda kwa Mtume sasa, akamwambia nisharudishiwa pesa zangu. Akamwambia basi endelea na maisha yako. Mtume alimwombea dua yule mtu. Yule mtu baada ya siku akakutana na Abu Jahali. Akasema hivyo, siku zote nilikuwa nikija na kuomba pesa zangu unirudishie. Kwani siku ile nilipokuja kitu gani kilikutisha hata ukasema, yani hata ukiniuliza umeingia tu ndani umechukua umeniletea, kitu gani hasa kilikutokea? Akaambia siku zote ulikuwa unakuja wewe, ila juzi ulikuja tofauti. Yaani juzi mlikuja hao watatu. Yaani wewe mwenyewe ulisimama, alafu niliona kulia kwako kuna simba kaacha madomo, kushoto kuna simba kaacha madomo, alafu wale simba wananitisha, alafu kwa ile vitisho yani wananiambia lete, usipoleta akiondoka na wewe unaondoka. Yani yale maneno yanitisha, nikaona mimi nitakufa, bora nimalizane na wewe tuachane kwa amani. Akaambia siri yake nini? Kwani ilikuwaje mpaka yale yametokea? Akaambia nilienda kwa Mtume akaniombea dua ili unilipe deni langu. Sema Mtume Muhammad mchawi yule, hana lolote. Kwa sababu alikuwa hamkubali Muhammad. Lakini siri ni nini? Siri ni kwamba Mtume alifundisha dua. Sasa nini kilichotokea? Wale ni malaika, kwa sababu Mtume ni nabii. Wale ni malaika. Alipoomba ile dua tu, wale malaika wakafuatana yule kwenda kulipa deni. Kwa hiyo hata wewe wa kawaida unaweza kuombewa dua ukapewa viumbe wakakulipisha madeni yako yote yakalipwa na maisha yakaenda. Acha kudai alafu unaenda mahakamani au unalia unakata tamaa, vitu vipo. Si nimeelewa? 800 0710 800 400 namba yangu ya simu wakati wote. Karibuni Ilala Bungoni, Sharif Shamba, nyumba namba 3.